Twende mbele turudi nyuma. Ulivyokuwa Zanzibar unakuta mimi naye tulikuwa tunataniana, unakuta ndio hivyo yani. Sasa hivi ushakuwa huko, uko huko na huko, una focus maisha yako, focus maisha. So unaangalia watu au unamsikiliza mtu, kukaa mtu anaanza kukugombanisha, kutolea maneno. Hemu nakuomba Mau, nakuomba, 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 nakuomba. Sasa niko chini ya miguu yako, niko chini ya nyayo zako, nakuomba Mau, hem nisamehe. Kwani mtu kunisamehe kwani kitu gani Mau? Kwani binadamu sisi tumeumbwa hapo, hatujajiumba? Na sote tumeumbwa na Mungu. Na unakuta binadamu kukosea ipo, ni wajibu. Unakuta hapo ulivyokuwa Zanzibar tulikuwa tunataniana, mtu tulikuwa tunakaa vizuri, tunazungumza bana, nataka kitu fulani, tukionana hivi vile vile, story kama zote unakuta ndo kama hivyo. Lakini Mau bado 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 natoa maneno na watu, unakuta hivyo yale maneno ambayo unatoa na watu unakuta da, unakaa unaanza kutukana na hemu twende mbele, rudi nyuma Mau, hemu kaa chini bana, nafsi yangu bana, mtu fulani bana kanaomba msamaha, acha nimsamehe. Najua binadamu kukosea imo, kukosea ni wajibu. Basi fanya maisha, fahamisha, mwambie bana, mtu fulani bana, nakwambia bana, na ile kashakaa chini, kisha kuomba msamaha, basi mwambie bana, binadamu sio tunakosea na kukosea ni wajibu kwa binadamu. Haistiri sisi binadamu tunakosea kwa Mungu na Mungu anatusamehe. Si kwa binadamu. Hebu mwambie akae chini, asiwapatisha watu faida, alafu asiwapatisha watu nanili. Mimi nishamfuata ni bana, nimemfuata mie kiustaarabu, nimemfuata kiutaratibu kumwomba huo msamaha, kama vipi anisamehe, kwa sababu nakuta sababu binadamu sio kosea ipo. Hebu mwambie yani, hebu kae naye, hebu kae naye kitako sasa, mwambie kuhusu leo swala la kuugua sijui uchizi nini, mimi najua ni kila kitu. Kama mama alikuwa na nini, aliugua uchizi akaenda zake alipelekwa mental nini, mpaka cheti anacho. Hakuna kitu ambacho alikuwa sikijui mimi. Wewe mtu unakuta nimekaa naye, nimefika naye kusoma naye hadi chuo kimoja, ujue kitu gani? Na mtu unamkuta na juzu 30, lakini vipi? Mwambie basi anaachana nayo swala. Ama swala achane nayo kabisa. Sasa mimi sipendi zile tafrani.